Nilipata na wasiwasi wa kwamba wapangaji wangu inawezekana wamefanya kazi ya kuunganisha maji kinyume na sheria.
Kwa majina naitwa Renato Simzulikwao, meneja huduma kwa wateja, Mamlaka ya Maji Mpanda. Tulikuwa katika zoezi la ukaguzi wa miundombinu yetu ya maji. Kama ilivyo ada, tunapita kukagua upotevu wa maji ili kupunguza asilimia kubwa za upotevu wa maji. Tumekuwa na jitihada kubwa sana za kupunguza upotevu wa maji katika Mamlaka ya Maji Mpanda. Mpaka sasa iko zaidi ya asilimia zaidi ya 20, ambapo tunataka tufikishe lengo la asilimia 20 kamili. Kwa hiyo katika mtaa huu wa Kwalakwacha, katika manispaa ya Mpanda, tumepita katika nyumba kadhaa na tumekutana na nyumba ya kiongozi hapa, na katika uchunguzi wetu tukutana kuna miundombinu mingi. Miundombinu mingine pia ni kwa ajili ya visima vyake, lakini pia kulikuwa na muundombinu wetu wa maji, na bomba hili limekuwa likivuja mara kwa mara. Kwa hiyo tumefuatilia kuangalia, je, kuna upotevu wa maji pengine unasababishwa, pengine kuna uhujumu labda wa matumizi ya maji kinyume na utaratibu, lakini pamoja na mainjinia na mafundi wameweza kuchunguza na tumefikia mwafaka kwamba hakuna uhujumu wote wa maji katika nyumba ya Mr. Crispin. Kwa hiyo nitoe rai, zoezi hili ni endelevu na bado linaendelea. Faini za wizi wa maji na uhujumu wa miundombinu ya maji ni kubwa. Nitoe rai kwa wananchi wa manispaa ya Mpanda watumie maji sawasawa na makusudi yaliyowekwa. Maji yanatakiwa yapite kwenye mita, yasichepushwe kwa namna yoyote, kwa sababu unahujumu miundombinu, unahujumu uchumi wa maji. Na mamlaka hii, serikali imewekeza fedha nyingi sana. Kwanza nimpongeze mama yetu Mama Samia, ameleta hapa zaidi ya bilioni 5. Ameleta zaidi ya bilioni 2. Kuna mradi mpya pia uboreshaji wa vyanzo vya maji. Fedha ni nyingi sana ambazo serikali inatoa. Kwa hiyo tunategemea kwamba fedha hizi ambazo zinatolewa, tunapowapelekea wananchi maji, waweze kuchangia kile kiwango kidogo cha huduma ya maji ambayo wanapata. Kwa hiyo unapotokea uhujumu wa maji unaturudisha nyuma sana, inarudisha serikali nyuma kimaendeleo. Mujibu wa sheria ya maji na rasilimali za maji ya mwaka 2019, sheria namba 5, kifungu cha 61 mpaka 64 inazungumzia juu ya faini mbalimbali ambazo mtu atazipata kwa kutumia maji isivyo paswa, kuhujumu miundombinu ya maji. Faini zinaanzia 500,000 mpaka milioni 10, nyingine zinaanzia 500,000 mpaka milioni 50, na kifungo kuanzia miezi 6 mpaka miaka 2. Kwa hiyo hizi faini ni kubwa sana, inawezekana ukatumia mtu ukawa na ukamlipa hela kiasi kidogo na ukatumia maji muda mrefu usikamatwe, lakini zoezi hili linaloendelea la ukaguzi wa miundombinu yetu ya maji, ukikutana nalo faini hizo zitakuletea changamoto.
Naitwa Mwenge Charles Kibwanda, ni mhandisi Mamlaka ya Maji Mpanda, ambaye pia ni msimamizi wa eneo la Majengo A, ambapo ndo kulikuwa na tukio hili eneo la Kwarakwacha mwisho wa lami. Nyumba za kiongozi Bwana Crispin kulikuwa na mvujo. Asubuhi ya leo tumepewa taarifa na wananchi wa mtaa huu. Baada ya kutupea taarifa, tukaja eneo la tukio kama inavyoonekana, kwa ajili ya kuzuia upotevu wa maji. Lakini kipindi tunazuia upotevu wa maji, tukakutana na changamoto ambao kama ilivyokuwa inaonekana hapa, kuna maji yalikuwa diversion inaingia ndani kwenye hii nyumba ya mteja Crispin. Kwa hiyo tukawa tumefuatilia, japokuwa mwanzo tulikuwa tunajua kabisa kuna wizi wa maji kulingana na miundombinu yetu ya maji ilikuwa inaingia ndani kwake. Lakini baadaye baada ya kufuatilia ikaonekana hamna ubadhilifu wote wa wizi wa maji.
Kwa majina naitwa Crispin Emmanuel Siame, ni mkazi wa kata ya Semulwa Kichangani, ni mmiliki wa nyumba zote mbili. Leo nimekutwa na operation ya maji inayojihusisha na ubadhilifu wa maji kwa maana ya wizi wa maji katika mkoa wa Katavi. Wamepita katika nyumba zangu na kufanya uchunguzi kwa sababu walibaini vyanzo vya maji vinavyovuja, wakahisi labda tumefanya connection ya maji kwenye nyumba zetu pasipokuwa na uunganishwaji maalum wa maji kutoka idara ya maji. Nilipata na wasiwasi wa kwamba wapangaji wangu inawezekana wamefanya kazi ya kuunganisha maji kinyume na sheria. Lakini mimi mwenyewe na watu wa mamlaka tukiwa na meneja wa mamlaka ya maji mkoa wa Katavi amejiridhisha na mainjinia wake na mafundi wake kwamba maji yale yalikuwa hajaingia ndani, kwa sababu kwanza baada ya kupata mshtuko wa kwamba tumeunganisha maji kutokana na faini zilizopo kubwa, nimepata mshtuko wa kiafya.
Kwa hiyo naomba wananchi wote wa Katavi wanaoweza kujimilikisha maji pasipo kufuata sheria za mamlaka ya maji waweze kuacha mara moja.